Tuweze kupanda juu kwa wote. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nilifesi serikali. Yes, wamenipa nafasi. Na hisi niyazungumzie siku nyingine.
Okay.
Ehe, siku ya kuyasema hayo inakuja kabisa. Lakini serikali haijatutupa na ina kitu ambacho imetuletea na tutafaidika. Nisimwage mchele kwenye kuku wengi, inakuja.
Yeah. Bado kuna siri hapa.
Na bado kuna siku. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilivyolia wakanisikiliza. Kwa hiyo Kagera tunaenda kwa watu wengine kisanaa. Yes.
Kitofauti kabisa.
Yes.
Ni jambo jema eh?
Mungu ni mwema.
Neema na sina tuangukie wana Kagera.
Mungu ni mwema.
Wow.
Unasema rise and shine.
Inuka ongazi, si ndio?
Tutainuka na tutaangaza. No. Unajua aliyenifikisha hapa anaweza akakufikisha. Na anaweza akakuvusha kwa sababu kila mtu ana ndoto zake. Si umeelewa? Mimi ndoto zangu sio kuwa maybe hata content creator. Kwa hiyo unaweza ukafika, unajua Mungu yupo. Unaweza ukampita Kaisiki. Na ndio maana ushangaa kuna msanii alikuwa afahamiki, lakini unaona pup, pap, ana trendi. Kwa hiyo Mungu ndiye amebeba hatima yetu. Kwa hiyo mimi ninachowashauri kikubwa sana. Kwanza, ushauri mmoja mzuri sana kwamba tumtegemee Mungu sana. Kama unaamua kumtegemea Mungu, mtegemee Mungu. Kama unamtegemea mganga, hebu mtegemee mganga. Usiwe vuguvugu, usiwe moto. Kwenye sanaa kuna vita vikali sana.
Changanya mambo.
Yaani kuna vita vikali. Anajua Mungu. Kwa hiyo kama umeamua kwamba naenda kwa mganga, hakikisha mganga wako umemshikilia, amekusaidia. Lakini kama umeamua kumchagua Mungu kama Kaisiki, pigana na Mungu. Kwa sababu kuna muda unaona majaribu, unasema au niende huku, lakini unasikia nafsi nakwambia hapana. Aliyekufikisha hapa anaweza kukufikisha unakotaka kwenda. Kwa hiyo changamoto zozote zisimrudishe mtu nyuma. Yaani nolilanke ambulance, noragaza malidano tambuka, unatembea. Kwa sababu hii industry yetu, sijui ni industry yetu, lakini nishawahi kufuatilia wakasema kwamba ni wote, hakuna. Nasemaga mimi sijui ndo mimi tu, sijui na wengine wapo, Mungu awabariki, ambaye anapenda kumtoa Kaisiki kwenye kiti alichokaa. Sijui kama unanielewa. Yaani kila mtu asafanya hata yani apendi. Kwa hata msaada mtu atakao kukupa, atakupa msaada mwisho wa siku ambao unaona kabisa yani anakupa ila hataki, yani hata Kaisiki anakupa njuu, yani hivyo. Kwa hiyo muombe Mungu sana. Tuna kwenye industry, kwa nini sisi hatuendelei? Kwa sababu hatuna upendo. Kwa hiyo wajitahidi sana. Kama umeamua kusali, chague Mungu na Mungu atakufikisha. Hakuna ndoto ya mtu ambaye itofika. Sio kwenye sanaa tu. Hata kama unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, ipo siku hata utafika uzeeni, utaitwa na Mo, kaa hapa chini tufanye biashara. Kwa sababu Mungu hawezi kuweka karama ndani mwako. Mungu amesema ana karama nyingi sana amezitoa kwa watu. Kwa hiyo ni lazima utimize ndiko ufe. Otherwise watu wakuue, lakini hujafa. Mungu lazima atatimiza kila hicho kiandika kwenye maisha yako. Kwa hiyo wasikate tamaa.
Okay, ndio namaliza nalo hilo. Sasa kwa ile ambaye hajakuzoea Kaisiki. Unajua Kaisiki bana, kuna mtu hajakuzoea hivi yani umepoa. Sasa nikuachie mic kidogo angalau uchonge naye kidogo angalau. Uonge naye.
Jamani. Nagambire ntizi nyanjara bojo Kaisiki Kaburangane mwaguma. Mpaka omuntu agambe kiakio mukando omuntu agamba isha nani Kaisiki. Asimu nakasiba ni mparara bushango kora mtandao. Murige ninye Kaisiki aka Kaburangane. Turi mundi buko ndio ndi akatokomu. Mpao.
Bwana, sisi tunashukuru sana ya.
Asante.
Naam, mtazamaji, bila shaka yamesikika mengi sana katika upande wake Kaisiki ambaye ni msanii anafanya vyema ndani ya Kagera, lakini pia anawakilisha taifa kwa ujumla, yuko Dar es Salaam, lakini kama tulivyosikia ni mjasiriamali licha ya uigizaji, ni mjasiriamali wa mambo mbalimbali ambayo tumeweza kuyasikia hapa, ameweza kuzungumza hapa. Mimi kwa leo niseme sina la ziada, lakini pia ametuahidi kwamba atakuwa na maendelezo, atakuja kivingine zaidi. Yeye sasa hivi anaimba. Ni kitu gani ambacho anakuja nacho katika kuimba kwake tutayajua. Usibanduke, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel hii. Bye bye.